Sasa si nilikuwa nazungumzia masuala ya stop hunt. Nataka nikuoneshe vile ambavyo kwanza unatakiwa vitu vichache utambue. Unatakiwa utambue vitu vichache tu ambavyo kitu cha kwanza unatakiwa utambue ni namna gani, kwa nini market maker wana drive market. Lengo lao ni nini? Sawa sawa. Intention yao kubwa ni nini market maker? Sawa sawa. Au aim yao ni nini? Kwanza unatakiwa utambue kitu kingine, market maker sio wema kwetu. Hey, simu zinaita tena. Ndio maana tunataka tujue namna gani wanafanya ili tuweze kuepukana nao au tuweze kuwashinda. Kwa kitu cha kwanza unatakiwa utambue market maker aim yao ni nini? Aim yao wao ni wewe uweze ku take position, uweze kuingiza order. Sawa sawa. Ukishaingiza order wakupige. Ukishapigwa upanic, ukipanic uingize order zingine wakupige tena. Hilo ndio lengo lao. Kwa hivyo basi huwa wanafanya trap move, huwa tunaziita trap move. Trap moves kwenye market. Sawa sawa, trap moves ni zile movement ambazo wanazifanya za ajabu ajabu, unaweza nikasema ni movement za mitego ambazo zinakufanya wewe, lengo lao la kufanya hizi trap move, kitu cha kwanza ni wewe utake position. Take position hapa lazima uingize order za buy au sell. Either uingie order ya buy au uingize order ya sell. Tayari unakuwa umetake position. Si ndivyo? Ndio lengo la kufanya trap move. Lengo la pili la kufanya trap move. Sawa sawa, lengo la pili la kufanya trap move, wana create panic. Kusema wana create panic, nadhani ushaona umeingiza order za kubuy au umeingiza order za kusell ukapigwa, una panic, unaingiza zingine unapigwa tena. Tayari hilo ndio lengo lao market maker. Kwa wanafanya vitu ambavyo wanataka mtu aingize order, yani aingie kwenye mtego wao wampige. Kwa kitu cha kwanza ambacho wanafanya, wanataka trader take position, traders to take position. Kwa kitu cha kwanza watakifanya, lazima wewe utaingiza order katika hizi trap move zao ambazo ni fake. Kwa usipowajua utaingiza order vizuri sana na utaingiza order muda sahihi, aidha ni usiku au saa ngapi, inategemea na pia una trade. Kwa mara nyingi huwa hatu trade usiku. Kitu kingine chotakiwa note, huwa hatu trade usiku mara nyingi kwa sababu ni Asian session. Na kucholea hapo mchoro kwa nini hatu trade usiku. So kitu cha kwanza wanataka uingize order either ni buy au sell, umetake position. Kitu cha pili wataendelea kufanya trap move ili wewe upanic. Ukisha panic, either ufunge order na hasara au uongeze order ambazo hazipo sahihi. Ndio maana nzima ya create panic. Kitu cha tatu watataka wahit stop loss zako ambazo umeweka. Kama umeweka stop loss watahit stop loss. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo ndo malengo matatu makuu ambao wanafanya wafanye trap move. Kwa watakufanya wewe uingize order kwanza sokoni. Hicho ndio kitu cha kwanza. Ukishaingiza order watazipeleka hata kwenye loss. Then wewe utapanic, unaweza kuongeza order au ukafunga zile order na nini na loss. And sometimes wanaweza wakahit stop loss zako. Tuko pamoja? Hizo ndio sababu ambazo zinafanya market maker wa drive market London. Sasa ili uweze kwenda nao sawa, ndio maana tukasoma market maker cycle. Unatakiwa ujue kwamba sasa hivi hii ni trap move, sasa hivi hii ni real move. Kwa hiyo unatakiwa ujue kutofautisha, kati ya trap move kwenye market, trap moves kwenye market ambazo mara nyingi watu tunaziitaga force move. Sasa unatakiwa uweze kutofautisha na real moves. Ndio maana baadaye tutakuja kuwa na kipindi ambacho kinaitwa timing. Unatakiwa ujue vizuri kabisa trap moves zinatokea saa ngapi and real moves zinatokea saa ngapi. Trap moves zina tabia gani and real moves zina tabia gani. Ukiweza kutofautisha kati ya vitu viwili, kati ya trap move and real moves, unakuwa unaelewa kwamba sasa hivi nitakiwa niingie hapa, nitakiwa nitoke hapa. Muda huu anafanya fake move, muda huu anafanya real moves. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndio vitu vile ambavyo unatakiwa uweze kuvitofautisha katika Katika kuchambua soko au unapofanya market analysis. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba hizi real moves zinafanyika muda gani, ndio lile swala la timing. Trap moves zinafanyika muda gani, bado tunarudi kwenye timing ili uweze kuepukana na hizi wasihit stop loss zako, usiweze kupanic ovyo ovyo unapotrade, and also usiingize position ambazo sio sahihi kwa wakati huo. Tuko wote hapo? Tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja.
Okay. Okay. Kwa hivyo ndio vitu viwili, kitu ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hapa, kwa nini tunazitumia sana M na W? Hicho ndio kitu watu wengi wanajiulizaga sana, kwa nini tunazitumia sana M na W? Sawa sawa. Tunazitumia M na W kwa sababu hizi M na W zinatumika kuinduce traders. Nilisahau point moja hapa. Hizi M na W zinatumika kuinduce traders. Unaposema kuinduce traders ni kuwafanya, yani ni kama kuwaragai tunasema kwa Kiswahili, sio ni kama kuwaragai, kuinduce traders. Ukishakuwa induced uta take position. Yani kitu cha kwanza wana induce traders. Ukishakuwa induced uta take position, either ni buy au ni sell. And then ukienda kwenye loss au kama zile position haziko sahihi utapanic. Kwa hiyo utapanic ili uongeze order au ufunge order na loss, and also ili waweze kuhit stop loss zenu. So why we use M and W kwenye BTMM? Kwa nini M and W ndio zinatumika kubadilisha trend? Naomba nifute hapa kidogo, nizungumzie why M and W. Why M and W? Yaani kwa nini? Kwa nini M and W? Why M and W? Kwa nini hizi M and W? Kwa nini W ndio zinatumika kubadilisha trend? Kwa nini M ndio zinatumika kubadilisha trend? Kwa nini? Ndio ujue kitu kimoja. Kwa nini M na W? Kwa sababu hizi M na W zinatumika kuinduce traders kama nilivyokuambia. Zinatumika kuinduce traders to take position and also ku hit stop loss. Sawa sawa. Kwa katika M, katika hizi M and W, katika hizi M and W kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika hapa.
Ndio.
Market maker always wanataka wewe upate loss. Hizo ndio point unatakiwa uelewe. Yaani market maker anataka retail traders apate loss. Hicho ni kitu unatakiwa utambue. Yaani anataka wewe upate loss, yeye apate faida. Anakupatiaje wewe loss? Lazima avuruge market, aipeleke anakotaka yeye kwanza, wewe si utaenda, anakurudisha, anakupeleka sehemu nyingine, anakurudisha. Then akimaliza akishawachukua wengi, ndipo ataweza kufanya nini? Kwenda kwenye real move. Ngoja nikupe scenario moja. Iko hivi. Mfano kama hapa, hii ilikuwa ni downtrend. Kuna watu walikuwa wameingiza hapa, walikuwa wameingiza order za sell hapa. Walikuwa wamesell. Si ndio? Wanao sell always stop loss wanaweka wapi? Juu. Baadaye anakuja na anawatoa sokoni kwa kurudisha market wapi? Juu. Kuna wengine atawachukua hapa chini watabuy. Kumbuka kuna waliokuwa wamesell, anawatoa sokoni kwa kurudisha market juu. Kuna wengine watakuwa wamebuy hapa, atawatoa sokoni kwa kurudisha market wapi? Chini. Tayari amewapiga watu waliobuy, amewapiga na watu waliosell. Kuna watu pia watasell hapa, watasema tunaenda chini, atawarudisha market wapi? Juu. Hii ndio inakuwa mara nyingi ni real trend. Nadhani hapo utakuwa umenipata. Kwa kuna watu ambao anaposhuka anachukua order za kusell, anakuja anazitoa na stop loss, au kwa kucreate ile panic, anafanya movement ya haraka. Wale watu waliokuwa wamesell lazima watatoka kupitia movement ambayo inakuja hapa sasa hivi, si ndivyo? Kuna watu ambao watabuy wakiona hii movement, anakuja anawatoa tena, sawa sawa. Akishakuja kuwatoa, kuna watu ambao watasell kwenye hii movement, anakuja anawatoa tena. Kwa mara nyingi kwenye hii second leg ndio inakuwa ndio real trend.
Sawa sawa, hii inakuwa real trend. Ndio maana tunatumia sana M and W kutambua market inabadilisha mwelekeo, kwamba trend sasa hivi inabadilika, trend sasa hivi inakwenda chini au juu. The same strategy kwenye M formation. Kuna watu ambao watabuy, atawatoa anaposell. Sawa sawa. Kuna watu ambao watasell, atawatoa anapobuy, then ndipo aje asell. Kuna watu ambao tena watabuy hapa, yani kuna ambao watabuy hapa, atawatoa anaposhuka. Kuna watu ambao watashuka hapa, atawatoa anapobuy. Kuna watu ambao watabuy, atawatoa tena anaposell, ana move yuko free. Kwa ndio maana mara nyingi hizi pattern za M and W zinatumika sana kubadilisha trend. Ndio maana tunazitaga kama peak formation, either ni peak formation low au peak formation high. Nadhani mmepata scenario kwa nini M and W, kwa nini wanatumia sana M, kwa nini wanatumia sana W. Ni kwa sababu hizo M and W zinatumika kutrap. Yaani mpaka anapokuja kuondoka kwenye hii anakwenda kwenye real trend, anakuwa ashawa trap watu wengi sana au asha trap retail traders wengi sana, ndipo anakuja ana move clearly. And sometimes akiona hajamaliza kutrap traders, bado watu wako wengi, anatengeneza miguu zaidi hata ya miwili. Msikariri kwamba eti anakuja kutengeneza tu M and W, hapana. And sometimes unaweza kukuta ametrap wa kwenda juu, anatrap wa kwenda chini, anatrap tena wa kwenda juu, anatrap wa kwenda chini. Akikuta bado wapo wengi, anatrap tena, anatrap tena. Unaweza kukuta kuna 3 legs mpaka 4 legs sometimes, ambacho watu wengi wamekuja kutambua peak sio lazima iwe na miguu miwili, japo mara nyingi inakuwa ni miguu miwili, sometimes inaweza ikawa miguu minne. Sawa sawa, sometimes inaweza ikawa miguu minne. Watu tunasemaga chopping hours, anaongeza chopping hours. Ngoja nifute hapa. Kwenye hii peak ana trap wa kwenda chini. Sawa sawa, ata trap wa kwenda juu. Kumbuka anapokwenda juu anakuwa amewatoa waliokuwa wameenda chini. Anapokwenda juu anawatoa tena wanaokuja, anawatoa tena waliokuwa wameenda naye juu. Anakwenda chini anawatoa tena waliokuwa wamekwenda naye wapi? Chini. Tayari ameshawa induce watu wa take position za kusell, anawatoa, anahit stop loss zao. Kwamba amewainduce wa take position za kusell, anawatoa na stop loss zao. Anawainduce wa take position za kubuy, anawatoa na stop loss zao. Alafu ndipo anakwenda kufanya real move. Kwa tayari anakuwa ameinduce traders, amewafanya watu waingize order za kubuy na kusell, kisha awatoe. Akishawatoa ndipo afanye real move. Unakuja kuona amefanya okay, amekuja kufanya level 1. Sasa hii ndo cycle yenyewe inakuwa inaanza. Anakuja kufanya level 1, after level 1 anakuja kufanya consolidation. Nisikilize vizuri. Lengo la kufanya consolidation, market inakuwa haitembei, anazidi kukusanya watu. Kuna watu kwenye hii consolidation, wengine watabuy, wengine watasell, kwa sababu market haiendi kokote. End of the day wanakuja kubaki patupu. Naposema wanakuja kubaki patupu kwa sababu asubuhi kukikucha, kunapokucha asubuhi, hii consolidation mara nyingi inafanyika usiku wakati wa Asian session. Asubuhi kukikucha, kukiwa kumekucha, atafanya trap move ya kuwatoa watu ambao wamebuy na watu pia ambao wamesell, anawatoa wote. Kumbuka kama kuna mtu alikuwa amebuy hapa, atapeleka market chini. Hii ni trap move. Akipeleka market chini some pips, hii movement inakuwa ya haraka sana mara nyingi asubuhi tunapokaribisha London session. Kuna watu watajua okay, market sasa hivi ina sell sana hapa. Wataingiza order za kufanya nini, za kusell. Kumbuka kwenye hii consolidation kuna watu pia walikuwa wamesell. Unaelewa vizuri? Watu walikuwa wamefanya nini? Wamesell. Lakini pia kuna watu walikuwa wamebuy. Wale wa kubuy watahisi market ina sell, watatoka sokoni, wataingiza order za kufanya nini? Za kusell. Wanapoingiza order za kusell, kuna wengine ambao walikuwa wamebuy, stop loss zao zilikuwa chini na wakutoka na kuja na hit stop loss zao huku. Ndio maana tunaitaga stop hunt. Kumbuka hapo kuna watu ambao wanabuy, waitegemea market iende juu, anakuja ana hit stop loss zao. Kuna watu waliokuwa wamesell, anawafanya waendelee kusell, waongeze order zaidi za kusell, watasell zaidi kwenda wapi? Chini. Lakini movement inakuwa ni very shortly. Baadaye anabadilisha mwelekeo, anaendeleza market wapi? Juu. Umenipata point yangu vizuri hapo?
Ndio.
Hii mara nyingi inafanyika asubuhi pale ambapo tunakaribisha London session kwenye kile kipengele cha session changeover nilikuwa nimefundisha.
Baada ya Asian session. Kumbuka hii ni Asian session. Asian session inatumika kufanya nini? Asian session inatumika kufanya accumulation, kuendelea kukusanya order. Endelea kukusanya order za watu ambao wamebuy and sell. Kama ulisell, kumbuka itakapopanda imekutoa. Watu walioongeza order za kusell hapo wakiamini market itasell, kumbuka market inageuza inarudi wapi? Juu. Short time kabisa. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamebuy, stop loss zao zilikuwa chini, zishatolewa stop loss kwa kupitia hii movement ambayo imeshuka wapi? Chini. Umenipata vizuri? Then ndipo anakuja kufanya real move. Kwa hiyo hii ambayo inafanyika hapa ndio tunaitaga stop hunt au tunaitaga force move. Tuko wote hapa. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwin market hii, unatakiwa ujue stop hunt inafanyikaje after accumulation, after hii consolidation au tunaweza tukasema accumulation ambayo ni Asian session, kitu gani kinafuata ambayo ni stop hunt. Hii stop hunt hii unatakiwa uzingatie. Sometimes inaweza ikawa visible au inaweza ikawa invisible. Nakuja kuelekeza ni types za trade ambazo zinapatikana hapa, kuna aina zake. Tutasoma kipengele cha mbele. Kwa maana hiyo sasa, hii stop hunt inafanyikaje au inafanyika saa ngapi na ina behavior gani? Ukishajua behavior ambayo inafanyika hii stop hunt, tutakuwa tunajua yes, after hii stop hunt ikiisha, mimi nitakiwa niingize order ya kubuy hapa ili ndio niweze kwenda na lili trend. After real trend kwenda, market itarudi kwenye nini? Kwenye consolidation. Asubuhi inaweza pia ikafanya stop hunt tena. Kumbuka consolidation inafanyika usiku. Kwa kitendo cha kutoka hapa kwenda hapa tayari hizi ni level mbili. Kwa hiyo ilikuwa ni ADR ya kwanza, ilikuwa ni ADR ya pili. Tutarajia tena kuona stop hunt, ana accumulate tena order watu kubuy na kusell, atawatoa wote walio buy na walio sell, ndipo anakuja kufanya real move akiwa yuko clean. Akitaka kubadilisha trend vile vile, sawa sawa, akitaka kubadilisha trend atafanya vile vile kwenye hiyo M, kwenye kuform W atafanya kitu kile kile kwenye kuform M, atatrap wa kwenda juu, atawatoa, atatrap tena, atawatoa, atakuja atafanya real move. Tuko pamoja? Consolidation tena, kuna watu ambao watakuwa wamesell hapa, atahit stop loss zao, ataendelea tena kushuka wapi? Chini. Kwa hiyo ndio market jinsi ilivyo. Kwa hizi movement tatu watu tunaitaga ADR tatu au 3 times ADR tunaweza tukasema. And sometimes nimezungumzia, unaweza kukuta kuna more than one leg kwenye nini? Kwenye peak. Usikariri kwamba peak ina miguu miwili tu. Unaweza kukuta kuna more than one legs. Unaweza kukuta kuna miguu zaidi ya mitatu. Unaweza kukuta kitu kama hiki. Akaform ya kwanza, akaform ya pili, akaform mguu wa tatu au hata minne kabisa. Ndipo akaja akafanya nini? Akamove. Kitendo cha kufanya hii miguu minne ni kwa sababu anaendelea kutrap watu. Ameona ni watu wengi zaidi ambao wako wanaingiza au order ziko nyingi za kutrap, kwamba alitrap akategemea amemaliza, lakini akakuta order za kutrap ziko nyingi, ikabidi tena arudi kuzifuata, ana trap zaidi. Ndio maana huwa anafanya miguu mpaka minne, ndipo anakuja anafanya real move. Market haiwezi ikaondoka ikiwa bado imeshikiliwa nyuma na retail traders wengi. Anaondoka akiwa amehakikisha amewatoa retail traders wote, ndipo anakuja kufanya real move. Kwa ambao ni wajanja anakuja kutambua real move inafanyika muda gani, wanakuwa wamesoma hizo behavior. Then after hapo anakuja anafanya consolidation, asubuhi atafanya tena stop hunt. Akifanya stop hunt atawatoa watu ambao walikuwa wamesell, anahit stop loss zao, atawaingiza watu kubuy, watu wakibuy hii movement ambayo inapanda hapa, anakuja anawatoa tena, anashuka chini. Market ndio ina mchezo huo. Kwa hiki kipengele ambacho ni cha consolidation mara nyingi inafanyika usiku kwenye Asian session. Kwa hiyo sishauri mtu kutrade usiku kama unafanya intraday trading, kama unafanya daily trading, sishauri kutrade usiku kwa sababu market inakuwa haina movement. Asubuhi tunaamka tunakutana na stop hunt, then tunafanya nini? Tunafanya real move. Kwa unachotakiwa kuiwinda wewe ni hiki real move, hizi real move hizi unatakiwa uziwinde wewe uweze kuzijua kwamba sasa hivi hii ni real move, natakiwa ni sell. Pia hapa nakuja na winda real move, natakiwa ni sell. Kwa swala ambalo linakuja kumatter hapo ni nini? Ni timing. After real move ikifanyika, na tena consolidation, kesho anafanya stop hunt, real move. Kwa natakiwa uje ukijua hiki kitu hapa kwamba sasa hivi natakiwa niingie kusell hapa. The same strategy na kwenye kubuy. Unakuta amefanya miguu mitatu.
Buy. Kwa hiyo unatakiwa ujue after hii miguu mitatu kitu gani unatakiwa uingize order kwenye peak ya kubuy, then after hapo consolidation, akifanya stop hunt unaingiza tena order za kubuy, hivyo hivyo. Movement ambayo inakuwa ni against the real trend, ile force move huwa hatu trade hiyo force move. Hiyo stop hunt huwa hatu trade. Tunasubiri stop hunt iishe ndipo tuje tufanye nini? Tu trade. Nadhani utakuwa umenipata vizuri kabisa. Tunasubiri stop hunt iishe, yani hii stop hunt hii huwaga hatu trade hii stop hunt. Usije ukasema unaenda na stop hunt ukabuy, then dakika chache ikawa imekugeuka. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Okay. Kwa kitu ambacho unatakiwa ujue katika hii market structure ni kujua kutambua kwamba sasa hivi this is peak. Ukishaweza kutambua kwamba this is peak, kwamba this is level 1, after consolidation nitakiwa niende level 2, after consolidation nitakiwa niende level 3, nimemaliza level, nimeweza kutambua peak tena. Kisha tambua peak, unajua inabadilisha trend. Sometimes unaweza kukuta hizi levels zimezidi level ngapi? Levels tatu. And sometimes levels zinaweza zikawa ni visible or invisible. Unaweza ukaziona level vizuri na sometimes ukashindwa kuziona level. Ukishindwa kuziona level, ndio maana tuna ile period separator. Ukishindwa kuziona level, unatakiwa utumie period nini? Period separator kuhesabu siku. Unaweza ingawa unahesabu siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Ukajua yes, siku tatu zimeisha, amaliza 3 times ADR. Sawa sawa. Amaliza 3 times ADR.
Hello.
Okay. Umenipata vizuri hapo? Nitakuja kuelekeza kwa nini sometimes kunakuwa kuna levels zaidi ya tatu. Kuna sababu zake. Kila kitu kwenye market kina sababu. Sasa hivi tu unatakiwa ujue namna gani ya kujua hiyo market structure ya BTMM au market maker wana move vipi. Yaani ukishakuwa umejua tu kwenye downtrend kwamba naanza na peak, level, consolidation, stop point, naingia hapa level nyingine, consolidation, stop point, level nyingine. After hapo nategemea kuona peak, ikifanyika peak naona tena level 1, consolidation, stop point, level 2, consolidation, stop point, namaliza tena level 3. Hivyo hivyo na change trend. Ukishindwa kuhesabu hizi level vizuri, it's better ukahesabu siku kwenye chart. Nakuja nikuelekeza kwenye chart tunahesabu vipi siku. Natarajia kuona peak formation, ubadilishe mwelekeo, consolidation, stop point, juu tena, consolidation, stop point, juu. Market inakuwa inaenda hivyo. Lakini mtu mwingine anaweza akawa anaona kwamba this is trend, amechora nanilii zake, amechora na trend line yake safi. Lakini kila kitu kwenye market kina nini? Kina sababu. Unatakiwa tu ujue kwa nini market hapa ilishuka, sehemu ya kuingia sahihi ni hii. Kwa nini market hapa ilipanda, sehemu ya kuingia sahihi ni hii. Hapa ilishuka, sehemu ya kuingia sahihi ni hii. Sawa sawa. Lakini huwa hatutrade nini? Stop hunt. Tunasubiri stop hunt iishe ndipo tufanye nini? Tuingize order za kubuy au kusell. Tuko wote? Twende tukaangalia vitu baadhi kwenye chati tukaweza kuviobserve, then tutakuwa tunamaliza hapo kwa leo. Swala la kesho itakuwa ni swala la timing. Sawa sawa. Okay, before sijamaliza hicho kitu ningependa kuelezea kuna kitu tunakitaga daily cycle. Kwa sababu hii ni cycle nzima ya market maker. Sasa ili uweze kuwa mjanja wa kutambua daily cycle, ukishakuwa umeona peak, daily cycle iko hivi kwenye daily cycle. Sawa sawa, unatakiwa note hiki kitu. Kwenye daily cycle ipo hivi. Kwa siku nzima mara nyingi market inafanya hiki kitu hapa.
Inapoanza huwa inaanza na nini? Na consolidation. Sawa, ambayo hii inakuwa ni nini? Ni Asian box. Market imeconsolidate humo, imeconsolidate asubuhi imetoka. Kama ilikuwa inatarajia kufanya uptrend, it means kwamba itafanya stop hunt low. Ikimaliza kufanya stop hunt low itaform pattern, ndipo itakwenda kufanya real move, then itarudi kwenye nini? Kwenye consolidation. Siku inakuwa imefanya nini? Imeisha. Kwa kitu ambacho unakiwinda wewe kwenye daily cycle ni hiki, unatakiwa uingize order ya kubuy hapa. Ndio kitu ambacho unafanya nini? Unakiwinda. Lakini vile vile hata kwenye downtrend utaona market imeconsolidate, asubuhi imefanya stop hunt, then imefanya real move. Sawa sawa. Kwa kitu ambacho unatakiwa ukiwinde hapa ni hii point ya wewe kufanya kusell kama ni downtrend. Lakini vyote hivi utaweza kutambua ni downtrend au ni uptrend after kutambua kitu tunakiita peak. Peak imefanyika wapi? Sawa sawa. Hivyo basi hii structure karibu kila siku inatokea. Hii structure ya daily cycle karibu kila siku inatokea kwenye market. Kwa hiyo ni nyie tu kuwa makini na kuangalia inatokea katika pair zipi. Yaani hii daily structure karibu kila siku inatokea. Ngoja nikuandikie kitu kimoja ambayo inaanzia hapa. Inaanza hapa. Hii ni Asian session ambayo market inafanya consolidation au tunasema wanafanya accumulation. Yaani structure karibu kila siku inatokea. Market imefanya nini? Consolidation. Hapa kwenye hili box ile ambayo nimelichora chora. Asubuhi inapokucha kwenye session changeover nilisema kuna almost lisaa zima linatokea pale. Market hapa inakuwa inafanya nini? Stop hunt. Hii ni force move. Inatumika kuhit stop loss zenu. Hiyo movement hiyo hapa. Sawa, hii hapa. Then after hapo tunatarajia kuona pattern ambayo inakwenda kutuonyesha sisi real trend ambayo ni hii hapa chini. This is not a peak. Hii sio peak. Hii ni pattern ambayo mara nyingi inatokea kutuonyesha nini? Real trend. Na mara nyingi pattern hizi huwa zinatokea kwenye yale maeneo ambayo nilikwambia either ni blue tracer ambayo ilikuwa labda ni yesterday low au yesterday high. Mara nyingi inatokea maeneo kama haya. Unaweza kuona pattern imekamilika, unatakiwa uingize order za kufanya nini? Za kubuy. Kwa hiyo ndio sehemu ya sisi kubuy, na hii yote ambayo imefanyika hapa, hii ndio real trend. Then usiku inakuja inarudi kwenye nini? Kwenye consolidation tena. Kesho asubuhi inaweza kufanya kitu kile kile, ikamove tena kwenda kwenye trend yake halisi. The same hata kwenye downtrend. The same hata kwenye downtrend. Unaweza kuona tu hapa ni consolidation ambayo hii ni Asian. Sawa? Asian ilikuwepo hapo. Then asubuhi ikafanya stop hunt kama unavyoona hapa. Unaona hapo, hiyo ni stop hunt. Watu wanaitaga stop hunt high. Kuna stop hunt low and stop hunt high. Tunaposema stop hunt low ni hii ambayo imeenda kuhunt stop loss upande wa chini. Lakini tunaposema stop hunt high ni hii stop loss imeenda kuhunt stop loss upande wa wapi? Upande wa juu. Then after hapo tunakuja tunaona real trend kama tunavyoiona hapa. This is a real trend. Hii ndio unatakiwa uiwinde wewe trend hii. Real trend. Kote huku. Hii ni real, real trend. Kwa ukiweza ku trigger entry hapa vizuri, unaweza ukamilk kote huku chini. Sawa sawa. Twende tukaangalie dakika chache ambazo zimebaki, tukaangalie vitu hivi ambavyo nilikuwa naelekeza namna gani vinapia kwenye chart, then tutakuwa tunamalizia hapo kwa siku ya leo. Tutaangaliana siku kesho tena, ambapo tutapenda kusoma masuala ya timing, namna gani kitu kinatokea hapa, saa ngapi, vitu kama hivyo. Sawa sawa.
Okay.
Okay. Tukianzia kwenye nini? Kwenye real trend haraka haraka, japokuwa mifano sikuandaa vizuri, ila hata iliyopo itaeleweka tu. Tuna count kama hii ilikuwa level 1, level 2, ikamalizia level 3. Ngoja nifanye kukata.
Ilifanya level 1. Mfano sikuandaa, lakini I think kitaeleweka. Mifano tutakuja tutafundishana kwenye mentorship. After hizi three level, na zilikuwa ni siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kama mtu unaweza kutenganisha haraka haraka. Zilikuwa ni siku ngapi? Siku tatu. Huo ndio mfano ambao nimeuona haraka haraka after kuingia kwenye chart. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Market ikabadilisha mwelekeo. Kubadilisha mwelekeo, japo peak zilikuwa hazija confirm vizuri sana, kwa sababu natumia time frame ya 15 minutes. Peak mara nyingi tunaangalia kwenye time frame ya 1 hour. Then ikafanya movement ya kwanza, movement ya pili, movement ya tatu. The same. Vile vile ilifanya ya kwanza, angalia ninavyokata hizo, ikafanya ya pili, ilikuwa ni ikamalizia ya tatu. After kumaliza ya tatu itakiwa iende zingine chini, lakini zikaendeleza kwenda juu. Na kueleza kwa nini ziendelee, kipengele ambacho kinafuata tutakuja kuona kwa nini iliendelea kwenda juu. Sawa sawa. Nakuja ku master vitu kama hivi. Na ile ya daily ambayo nilikuwa nazungumzia kwenye daily cycle, unakuta market imefanya stop hunt kwanza, imeenda juu, then imekuja imeenda chini. Kama unavyoona hapa, ilienda market juu kwanza, then ikarudi wapi? Chini. Tunaona kitu kama hicho. Sehemu ziko nyingi sana. Hata pia hapa ilienda market juu kwanza, then ikarudi wapi? Chini. Kwa unachotakiwa kukiwinda wewe ni hapa. Unatakiwa ndio kuwinda hii point ya sell hapa. Kwa sababu market hii kwenda juu ilifanya stop hunt kwanza. Hii kipengele hiki ilifanya stop hunt after nanili box, then ikaenda kwenye real move. Nakwenda mbio mbio kwa sababu na dakika chache. Mifano iko mingi mno. Yaani mifano iko mingi sana. Ukiangalia kwenye nanili yako, hii mifano karibu kila siku utakuwa unaiona. Let me try GBP USD. Yes, GBP USD na yenyewe ni vitu vile vile. Yaani mifano karibu kila siku inatokea. Market inaenda kwanza chini, inakuja inaenda juu, au inaenda kwanza juu then inakuja inaenda chini. Vitu kama hivyo. The same na hapa pia. Hii ilikuwa ni stop point. After hapo wakafanya real move. Sawa sawa. Mifano ipo mingi sana, nitakuja kuonyesha kwenye mentorship. Na kimbizana na dakika ambazo nimebaki nazo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikiangalia hapa, namna gani ya ku observe hizi peak. At least hapa safi. Kumbe nilikuwa nimechora. After peak formation hii ilikuwa ni miguu miwili. Mguu wa kwanza ulifanyika siku ya kwanza, mguu wa pili ukafanyika siku ya pili. Market ikaenda kwa pushes tatu. Nijaribu kubadilisha colors. Ilienda ya kwanza. Hii ni time frame ya 1 hour hii. Ikapiga ya pili, ikamalizia ya tatu. Market tukatarajia ifanye nini? Igeuke. Nadhani mnaona hapa iliform tena M vile vile, yani after any ikitokea hii M au ikitokea W, mara nyingi market huwa inafanya movement kubwa mno, kwa sababu ni powerful sana. Zinakuwa zimemaliza hizo nanili, zimemaliza trapping kama nilivyoelezea. Ikishakuwa imemaliza trapping, mara nyingi market inafanya movement kubwa. Itabidi tukae tuje tutafute mifano mingi kwa pamoja, au tufanye analysis za pamoja. So, nilikuwa sijaandaa mifano. Okay, kama hizi mati hizi nilikuwa nimemark kama mat M. Ilifanya M ya kwanza ikashindwa kushuka moja kwa moja. Ikafanya M ya pili ndipo ikaja kufanya nini? Ikaja kushuka. Ikaja kushuka. Na ilipush tatu tu, moja, mbili, tatu, ikabadilisha mwelekeo. Kumbuka hii ni 1 hour time frame ambayo tunaiangalia hapa. Ilifanya movement ya kwanza, movement ya pili, movement ya tatu, ikafanya tena nini? Hii ndio ni kwamba tuna more than two legs. Mguu wa kwanza, mguu wa pili ikakataa kushuka, ikaja kutengeneza mguu wa tatu na mguu wa nne, ndipo ikafanya nini? Ikashuka. Kwa hiyo itengeneza More than two legs. Yani hii ilikuwa ni sio M tena, ilikuwa ni M ziko mbili, yani itengeneza miguu miwili ya kwanza ikatengeneza miguu miwili ya pili, ndipo akaja kufanya movement, kwa sababu alikuwa na uwezo bado wa kuendelea ku accumulate orders na kuendelea kufanya trapping, ndipo akaja kufanya movement, akafanya movement kama kawaida, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hivyo kufanya siku tatu akamaliza, akafanya W mguu wa kwanza leo, mguu wa pili kesho, akamaliza, akaendelea kufanya movement ya kwenda tena uptrend. Kwa mara nyingi hizi M na W huwa zinatumika kubadilisha trend. Sawa sawa, tuko pamoja? Mifano ipo mingi sana, tukikaa tukiitafuta tutaipata mingi mno. Sijakaa kuandaa mifano, ila najua ipo mingi sana. Na kama ukiangalia kwenye 15 minutes ile daily cycle ambayo nilikuwa nawaambieni inatokea karibu kila siku. Yaani karibu kila siku. Ilikuwa bonge moja la setup safi kabisa. Nitakuja kuelezeni ni aina gani ya trade ina majina yake pia. Kitu inatokea karibu kila siku. Alienda kwanza chini, stop hunt low, then akaenda juu. Stop hunt high akaenda chini. Yaani zipo nyingi mno. Unatakiwa tu ujue kucheza na timing. Na swala la timing ndio ambayo tutafundishana kuanzia kipengele ambacho kinafuata. Let me try pair gani, pair gani? You're out. Umeona hizi? Hizi zote ni stop hunt high, market inaenda chini. Stop hunt high, market inaenda chini. Hivyo hivyo. Sawa sawa. Kama kuna mtu ana swali, tumebakiza dakika 2 tu. Hello.
Naam.
Nitaandaa mifano, lakini pia analysis za pamoja zitamata zaidi, ambazo tutakuwa tuna uwezo wa kutambua hizo M and W, tunaweza kutambua nani, tunaweza kutambua trend, tuna uwezo wa kutambua levels, tuna uwezo wa kutambua peak, tuna uwezo wa kutambua consolidation ya stop hunt, vitu kama hivyo.
Yeah.
Okay, karibuni sana. Kama hakuna swali, it's better nikawaaga kwa sababu nimechoka kinoma na tumebakiza dakika moja tu.
Okay, haina shida. Uwe na usiku mwema.
Okay, thank you.